Naitwa Justina Mutafungwa, ni mke wa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Tumefika hapa daraja la Mto Wami kumwona mama mwenzetu ambaye alipatwa na tatizo. Tuko wanawake wengi, tunao mtandao wetu ambao huwa tunasaidiana. Tuko na mwasisi wetu Hilda Kisoka ambaye ndio kiongozi. Baada ya kuona tukio la huyu mama, tuliguswa kama wamama, tukasema hata kidogo ambacho tunacho tuweze kumkabidhi mama yetu. Hivyo tulijichangisha ndani ya siku mbili tatu, tumeweza kupata kiasi. Lengo kubwa la kuja hapa kwanza ni kumsapoti huyu mama na kumtia nguvu, kumfanya ajione hayuko peke yake. Na pili, tumeona kwamba ni mama wa nguvu, kuweza kuwekeza kumiliki Scania sio kitu kidogo sana kwa mama kama huyu. Huwa tunaamini kwamba Scania linamilikiwa na wanaume tu, lakini sisi wanawake tulivyoona mama ameweza kumiliki hicho kitu, na anasema ni siku ya kwanza kiliingia barabarani na siku hiyo ikapata ajali, kwa kweli sisi imetugusa sana na tukasema hatutomuacha. Kwa kidogo tutakachokipata tutamkabidhi siku ya leo. Na tunawashukuru wamama wote kutoka mikoa mbalimbali, Mwanza, Morogoro, Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, ambao mmeguswa kutoa kidogo ambacho kimepatikana leo. Zaidi tuendelee kuwashukuru watu wa vyombo vya habari ambao wameweza kuweza kutoa hii taarifa kwenye vyombo mbalimbali na sisi tukaweza kuiona, maana bila nyie tusingeweza kuiona hii taarifa. Tunawashukuru sana, mmefanya kazi kubwa, na tunawashukuru wanawake wote ambao mmeweza kufanya kazi kubwa, na tunawaomba watu wote ambao mnaona hii taarifa leo muendelee kuguswa kwa huyu mama. Huyu mama ana changamoto kubwa anaipitia, analala hapa, jua lake, mbu wake, kwa kweli ana mazingira magumu sana. Zaidi tunaendelea kuwashukuru viongozi wote wa serikali ya nchi hii ambao mnaendelea kuguswa pia. Na tunawashukuru waume zetu ambao mmeturuhusu, tumewaacha nyumbani, mna majukumu mengi, lakini tumeweza kufika hapa kumsapoti mwanamke mwenzetu. Kwa sababu bila ninyi kutusapoti hatuwezi kufanya haya. Mungu awabariki sana. Kwa zaidi tunaye dada yetu Joyce Kiria, naye amekuwa akituhamasisha sana. Tuko naye muda mrefu, ni mwanaharakati ambaye kwa kweli anawashika sana wanawake wengi mkono. Lilipotokea hili janga alimkimbilia mama na yuko hapa siku ya pili. Anaendelea kuishi naye na tunaendelea kumpongeza sana sana sana. Mpaka sasa tumekusanya kiasi cha shilingi milioni 2 za Kitanzania. Na kama Mungu atajalia, kwa sababu tunaendelea kuhamasishana kwenye group letu la WhatsApp, Mungu akijalia zikiongezeka tutaendelea kukabidhi kadri siku zitakavyokuwa zimepatikana. Tuendelee kumwomba Mungu watu waendelee kujitokeza zaidi na tuendelee kuhamasisha watu wengi zaidi.
Asante sana, nashukuru kwa ushirikiano wenu wanawake wenzangu kwa kuguswa na hili jambo. Sina kikubwa kwenu cha kuongea, ni kushukuru. Asante sana, Mungu awazidishieni, Mungu awajazeni imani, tuzidi kushirikiana. Niko nyuma yenu wamama wenzangu kwa kila jambo linalotokea. Nashukuru sana sana sana. Mmenipa faraja kubwa, mmenipa imani. Kwa kweli nilivunjika moyo, kwa leo nimesimama, nashukuru sana sana. Kwa sababu wasingesikia mama wenzangu bila vyombo vya habari. Nashukuru shukuru sana sana sana. Namshukuru pia dada Joyce kwa kupambana na mimi kwa kila hatua. Mungu awajaze imani, tuko pamoja. Namshukuru pia Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuboresha miundombinu, kwa sababu bila kuboresha miundombinu nisingepata hamasa ya kuingia katika biashara hii. Nimeona barabara ziko vizuri, ndio maana nikanunua gari nikaingiza barabarani. Taliona liko salama na litopata matatizo yote, hata wizi hautopatikana, kwa sababu kama barabara iko vizuri basi mambo yote yanawezekana.
Saida Zera Msuya, jina la kampuni yangu ni Mama Halima African Fashion. Pia nimepata tuzo ya Purple Planet. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha wanawake wa Purple Planet. Tulijiunga kama kikundi. Tunamshukuru Mungu kwa kuhamasishwa na leo hii tumefikia kumpa mwenzetu, kumtia moyo milioni 2 kama wanawake wa Tanzania. Naombeni jamani, na watu wengine wote, kama sisi tumeweza wanawake, na nyiwe mnaweza. Na nyiwe mnaweza mkaungana, ni iwe wanawake iwe wanaume, tukapata kumsaidia huyu mama. Tumempa kiasi kidogo sana, lakini kupitia hizi hela tunaamini kabisa zinaenda kufanya mambo makubwa sana. Tunaamini tukitoka hapa kuna jambo ambalo litaendelea. Gari lake litaweza kutolewa kule chini lilipoanguka na kupelekwa gereji likaanza kufanya kazi. Huyu ni mwanamke ameweza kusubutu. Tukaona kama na sisi ni wanawake lazima tuje tumtie moyo ili ile njozi yake ya kufikia kwenye mafanikio iweze kuendelea. Kwa sababu kama aliweza kukusanya hiyo hela ya miaka 9 akaweza kununua Scania, lakini leo hii limeingia. Tukaona sisi kama wanawake tuje tumtie nguvu, na kuanzia sasa asiwe na sononeko tena, Kwa sababu gari yake inaenda kutolewa na tunaamini kabisa kuna Watanzania wengine wengi wataguswa kama sisi tulivyoguswa. Muendelee kumtia moyo huyu mwanamke ili aweze kusonga mbele. Tunajua kabisa mwanamke akifanikiwa dunia imefanikiwa. Asanteni.
Napenda kwanza kuwapongeza sana wanahabari ambao ni ITV na Global TV. Kwa kweli mmekuwa ni chachu ya maendeleo kwenye jamii, mmekuwa mkitoa taarifa nyingi ambazo zinagusa maisha ya watu na mmekuwa mkizifuatilia zile taarifa mpaka zilete matokeo. Mimi nakiri kabisa taarifa hii kwa mara ya kwanza nimeiona kwenye vyombo vyenu, na kwa sababu ilikuwa inamhusu mwanamama na mimi nimekuwa ni sauti ya wanawake, niliona kuna kila sababu ya kuongeza nguvu ya kuhamasisha ili jamii iweze kumsaidia. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mwanamke wa mfano. Kumekuwa na tuzo nyingi zinatolewa kwenye jamii. Mimi ninaamini huyu ni miongoni mwa wanawake wanaostahili tuzo. Ukimsikiliza anavyozungumzia historia ya maisha yake, hawa ndio wanawake ambao hata Mheshimiwa Rais anazungumzia tuchape kazi. Huyu mama amechapa kazi kwa miaka 9, anawekeza ili aweze kununua chombo chake. Ni mtu wa kumtia moyo katika kipindi hiki ambacho amepata changamoto. Lakini zaidi sana anatupa hamasa si tu kama wanawake lakini hata Watanzania kwa ujumla. Ninaamini wako akina baba ambao wamejifunza kutoka kwa huyu mama ambao kila siku wanapambana, miaka inaenda lakini hakuna cha maana ambacho tunakifanya. Ni kwa sababu pengine tunakosa maarifa ya kuwekeza. Kupitia huyu mama ametufundisha inawezekana. Hata kama wewe ni mjasiriamali mdogo unaweza ukafanya jambo kubwa sana. Na basi kwa ajili hiyo, kutokana na changamoto hii ambayo inawakuta wajasiriamali mbalimbali, kwa sababu katika kila biashara ina changamoto, basi hatuna budi kuungana naye kumshika mkono. Na ninapongeza sana kikundi cha kwanza Purple Planet ambao wamejitokeza wakina mama kuonyesha kabisa kwamba ule msemo wa wanawake ni jeshi kubwa, kumbe kweli inawezekana. Wamekuja na milioni 2 ndani ya siku chache kabisa. Ina maana kama tutaendelea kuhamasishana na makundi mbalimbali yanaweza yakafanya makubwa zaidi. Lakini pia itufundishe kwamba makundi ya WhatsApp yanaweza yakafanya wonders. Makundi ya mitandao ya kijamii, badala ya kuwa na mambo ambayo ni negative, tunaweza tukafanya vitu positive kwenye jamii. Big up sana kwa Purple Planet kupitia mkurugenzi wake pia Hilda Kisoka, mwanamke wa nguvu, nampongeza na wanawake wote. Mimi kwa kweli niseme nimefarijika sana, na tuko hapa tukiendelea kuhamasisha jamii na kumshika mkono na kumfariji huyu mama. Na nirudie tena kusema media ambazo mmekuwa hapa, Millard Ayo, Global TV, big up sana. Endeleeni na kazi nzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.